Hongera sana.
Mimi nilikuwa natamani kujua ilikuwaje kuwaje mpaka mkaingia mle ndani kwenda kuuza madafu. Kwanza biashara yako sasa unafanyia hapa?
Mimi nafanyia pale A to Z Supermarket karibu na Ocean Road pale.
Wapi unafanyia?
A to Z Supermarket.
A to Z Smart.
Ah, okay, napajua. Ah, okay, ndo maana.
Ndio.
Okay.
Maeneo ya kule kule Ocean Road, eh?
Ndio. Sasa pale akapita Mheshimiwa Magoti.
Mm.
Akatuliza. Akafika pale akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia Samuel Komboteka. Tajia namba yako ya simu, nikamtajia. Akaniambia naweza nikapata madafu 200 au 300. Nikamwambia madafu 200 naweza ukapata. Akaniambia sasa andaa huo mzigo, andaa mirija ya kutosha.
Sio wewe Ikulu.
Moja kutoka hewani. Tunaendelea kusikiza story ya Samuel.
No visu, andaa mirija ya kutosha, nitawapigia simu niwaelekeze mtayaleta wapi, na nitanunua dafu moja kwa
Umeniona?
Kasha kuona moja kuna muonyesha picha kwenye gazeti amekuona huyu hapa.
Ah, na sasa pengine sio wewe, mimi mwenyewe na huyu hapa Ikulu. Mama kakaa pembeni kwa hapo.
Sawa, lakini siku ile hakukuona.
Sawa, kunja gazeti.
Aha.
Usifanye hivyo mdogo wangu.
Ilipofika mida saa 10 akatupigia simu kutuelekeza twende mje Wizara ya Fedha, mje na mzigo wenu.
Mm.
Tulipofika pale nje tukasubiria, tukampigia simu akaniambia subirini atakuja.
Mlikuwa wengi?
Sasa tulikuwa wengi ila kila mtu aliambiwa kivyake. Kwa sababu sasa kila mtu aliambiwa idadi yake,
Wewe umeambiwa 200.
Ah.
Mm.
kila mtu alipeleka kivyake idadi aliyoambiwa yeye kutokana na uwezo wake.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Tukafika pale tukaomba ruhusa pale, tukakaa, tukaenda kwa afande pale tukamwelekeza, akasema sawa, ngoja ingie ndani akachukue ruhusa. Alivyoingia ndani akachukua ruhusa, maana sisi tunakuwa tuko na bajaji ndio tubeba madafu. Tukaruhusiwa pale getini, tukaingia mpaka kule ndani na tukaambiwa msubirini kwanza hapa mpaka watoke kuswali.
Mm. Mm.
Ambao sisi tunakuwa tuna swali sasa.
Baada ya kutoka kule kuswali ndo akafika pale mama akatukaribisha, karibuni wanangu. Sasa baada ya pale ndo yani in short kuna kama akili ilikuwa iko sawa, kwa sababu kwanza kuamini kama ipo Ikulu, kama umeona Mama Samia live, mama akakukaribisha kabisa, karibuni wanangu.
Mm. Mm. Mm.
Yani kwa pale ni kama tumechanganyikiwa hatuelewi afu.
Mm. Nyie tena uza madafu.
Afu pale watu walikuwa wengi, ile mtu anakuambia unikatie, uniwekee ndimu, unitolee, nichokonolee dafu, nitolee, yani kama pale akili ilikuwa iko sawa.
Mm.